Sasa mazee uko pande ya Haiti, Kenyan officer amegenya. Na unasikia mazee amegenya in a road accident jo, imekuwa ni kwa a road crash. Sasa jo unasikia hiyo accident imehappen, ndio hiyo Kenyan officer agenye, bado pia kuna civilian wa Haiti mwenye amegenya, au ni watu wawili sasa. Na bado usikii mazee maofficers wengine wanane wenye wako kwa hiyo MSS, usikii saa bana wameumia. Imekuwa ni ngori mazee, watatu kwa hao wanane wenye wameumia wamehave mazee kuevacuatiwa wapelekwe pande za Dominican Republic. Unajua mazee hiyo pande ya Haiti mazee ni ngori huko hivyo kwa capital, hizo mageng zimechukua mazee karibu hiyo mtaa yote kutoka maofisa wetu mazee waende huko hivyo. Last year situation jo inakaa ni kama inaendelea tu kudeteriorate mazee. Na maofisa wetu bado wanagenya, siuni mwingine amegenya. After nilionanga mwingine mazee familia yake ilikuwa ngapo hivi pande ya Kikuyu ikimuulizia yeye rada, but aidhuru jo, hivyo ndio vile kuko saizi. So naona mazee statement inasema ati sasa ndiyo gava ya Kenya sasa pamoja na hiyo pande ya Haiti forces wanapanga vile wataleta sasa hiyo mwili ya huyo ofisa mwenye amegenya kwa hiyo road crash. So jina yake haijajulikana na kila kitu, but makarao wanasema washachapia familia yao ya, yani washachapia familia ya huyo karao mwenye amegenya, yani wako rada. Noma sana jo.